Hapa ni katika shule ya sekondari Igwachanya iliyopo wilayani Wanging'ombe, na hawa ni wanafunzi kidato cha nne ambao wanaungana na wanafunzi wenzao kutoka shule ya sekondari Mabatini iliyopo wilayani Njombe wakijifunza somo la kemia kwa pamoja.
Kupitia mpango huu utarahisisha sana na utanufaika sana kwa wanafunzi, ambapo sasa kama kutakuwa na shida ya mwalimu wa somo fulani, labda physics, shule fulani ambapo kuna mwalimu wa physics, hivyo kupitia mpango huu tunaweza kwa wanafunzi wakajifunza kupitia kwa shule ile ambapo kuna mwalimu wa physics.
Vitu vinavyohitajika, kwa mfano tuwe tuna intaneti inayopatikana muda wote ambayo tayari tunayo. Tunatakiwa tuwe na umeme ambao utaweza kuwasha vifaa vile ambavyo vinatumika ambavyo tayari upo. Kwa hiyo kwa kifupi kila kitu kipo isipokuwa maandalizi ya kwetu sisi wenyewe kuipokea teknolojia.
Tayari mkakati wa kufunga mifumo ya elimu mtandao umeanza kufanyika ili kuruhusu wanafunzi kunufaika na maarifa kutoka kwa walimu wachache waliopo.
Tumeanza Njombe Girls, Ilembula, Charowe. Kwa tunashukuru na Igwachanya Sekondari sasa itaingia kama pilot ambayo ni mradi wa kupitia CRS TAMISEMI. Kwa kiujumla sisi kama Wanging'ombe tunao upungufu wa walimu wa sayansi, tunao walimu wachache sana.
Napenda nitoe wito kwa serikali ituwezeshe kupata vifaa vya TEHAMA kwenye shule zote ili wazo hili la kujifunza kutumia teknolojia liweze kufanikiwa vizuri.
Nimezungumza na baadhi ya walimu na wanafunzi kunieleza tija ya kujifunza kupitia teknolojia.
Sisi tupo hapa Igwachanya Wanging'ombe, tunapokea ujuzi kutoka kwa mwalimu ambaye yupo Njombe Mabatini. Tunaona jinsi ambavyo tunapata ujuzi kutoka kwa ule mwalimu, yaani tunapata ujuzi tofauti kutoka kwake.
Nina walimu 7 wa sayansi, lakini kiuhalisia ili waweze kufanya vizuri kwa kila darasa nitakuwa ni na walimu 16.
Mpango wa mkoa wa Njombe ni kuunganisha walimu na wanafunzi katika wilaya zake nne na baadaye kuruhusu muunganiko wa teknolojia maeneo mengine ya nje ya mkoa. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.